Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi yangu kwenu, endapo mtanichagua, basi nitayaenzi mapinduzi ya mwaka 64 ya Zanzibar na nitadumisha muungano wetu. Lakini pia nitayaendeleza yale yote mazuri yaliyofanywa na awamu zilizotangulia, hususan awamu ya 7 chini ya Dr. Ali Mohamed Shein. Vile vile niwaahidi kwamba nitatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 itakayotolewa kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba mnipigie kura za ndio. Mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Mheshimiwa ndugu Shamsi Vuai Nahodha amepata asilimia 9.75 ya kura ambazo ni kura 16. Dr. Khalid Salum amepata asilimia 11.58 ambazo ni kura 19, na Dr. Hussein Mwinyi amepata kura 129 ambayo ni asilimia 78.65. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tanzania oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, kwa matokeo haya ambayo ninyi wajumbe mmeamua kwa hiari yenu bila kulazimishwa na mtu, bila kushurutishwa na mtu, kwa upendo wenu ninyi wenyewe moyoni, kwa kumtanguliza Mungu wenu kwa ajili ya ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kisiwani Zanzibar, na kwamba aliyechaguliwa mtakwenda kumtetea kwa nguvu zote na kwa maslahi mapana ya CCM. Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Narudia tena, najua wengine hawajasikia. Najua wengine hawajasikia, si ndio? Kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi aliyeongoza kura kwa kupata asilimia 78.65 katika kura zote zilizopigwa hapa bila kuharibika hata kura moja, ndiye ameteuliwa na kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya Taifa cha Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar. Kwa hiyo Dr. Mwinyi, njoo hapa wakuone wajumbe wote. Kasimame hapo washukuru wajumbe hawa wa Halmashauri Kuu ya Taifa waliokupigia kura.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema na ambaye leo ametujalia tumekamilisha kazi yetu hii kwa salama na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kushukuru wewe kwa kulisimamia hili zoezi lote mpaka leo tumefika kwenye hatima yake. Nimshukuru Mheshimiwa Dr. Shein kwa kusimamia zoezi katika mwanzo wa mchakato katika kamati maalumu ya Halmashauri Kuu ya Taifa Zanzibar. Wagombea tulikuwa wengi kama mlivyosikia, 32. Katika kamati maalum waliweza kupatikana watano, mimi nikiwemo. Nashukuru sana kwa hatua ile. Lakini baada ya pale kamati kuu jana imeweza kutoa wagombea watatu na hatimaye leo nimeweza kupatikana mimi kama mgombea au mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar. Hii ni heshima kubwa sana. Na kura nilizopata hapa ni nyingi sana, 129 ni nyingi sana. Hii inaonyesha imani yenu juu yangu, na mimi nataka niwaahidi kwamba nitafanya kazi, nitalitumikia taifa hili kwa uwezo wangu wote. Kinachonipa faraja ni kwamba pamoja na kwamba tulikuwa 32 na hatimaye sasa niko mimi, wenzangu wote wako tayari kushirikiana nami. Kwa sasa hivi hakuna tena timu Mwinyi wala timu nyingine, kuna timu ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wajumbe, faraja kubwa ninayoipata ni kwamba pamoja na kwamba mbele yetu kuna uchaguzi, lakini nafarajika kwamba timu hii ya viongozi wa Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu na viongozi wote walioko chini kwenye mashina na matawi na majimbo yetu, najua tutakuwa pamoja katika kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni kuahidini kwamba nitakuwa tayari kufanya kazi na wote ndugu zangu walioko hapa tulioingia kwenye tano bora na tatu bora. Ahadi yangu kwenu, na kama mlivyosema nyinyi, tutakuwa pamoja tukatafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuruni nyote. Zoezi hili halikuwa rahisi. Mimi katika maisha yangu nimefanya mitihani mingi, lakini mkubwa kuliko yote ulikuwa ni huu. Mkiniona nimepungua pungua ni kwa sababu hii. Lakini leo tumemaliza, namshukuru Mwenyezi Mungu, huku nikijua kwamba kazi iliyokuwa mbele ni kubwa zaidi, lakini nafarijika kwamba sio yangu peke yangu, yetu sote. Asanteni sana wote walionipigia kura za ndio, na washukuru, na wale ambao wamewapigia wengine pia na washukuru kwa kutumia haki yao ya kidemokrasia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana mheshimiwa.